Hivyo mama.
Mama, usifanye hivyo mama, subiri
Mama.
Priscilla, Priscilla, nilikufanya ndugu yangu wa karibu sana.
tuongee naye mama,
Mama usikimbie mama. Ngojea mama, usikimbie mamangu. Ngojea, kaa kwanza hapa mama, kaa hapo. Mama.
mama, subiri usije.
Usifanye hivyo mama, mama. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Karibu mama, karibu.
Asante baba.
Karibu sana.
Asante sana.
Ehe, bwana, sasa mimi kama nilivyokuelekeza kwamba kuna biashara nilikuwa nataka tufanye, ila sasa imebidi nipate na video ya hii biashara, maana ndio maelekezo ambayo nimepatiwa ya hii biashara.
Video? Hapana, mimi habari za video sitoweza. Tunafanya biashara za video za nini tena?
Utoweza. Sawa. Sasa hapa maana sijui ni katika uaminifu tu, maana ndo kampuni yetu inasema hivi.
Hapana. Siwezi kukubali. Kwa maana nirekodiwe. Siwezi kukubali kurekodiwa.
Basi kameramani, zima kamera. Zima zima. Sawa. Basi hapa amesha zima pale, maana yake hamna tena kamera. Ndio unaitwa, maana nilikuwa nakuita dada, kumbe ni mama kabisa.
Mimi ni mama.
Priscilla.
Priscilla ndio mimi.
Kwani una mtoto?
Nao.
Unao? Kama wangapi?
Wawili.
Wawili. Nani na nani?
Michael na Goodluck.
Michael na Goodluck.
Yeah.
Sawa, basi mimi nilikuwa naomba kama utojali, tuendelee kurekodi kama utojali, nakuomba. Nakuomba tuendelee kurekodi kwa sababu kuna jambo hapa ambalo nahitaji tulizungumze mimi na wewe. Kwa sababu wewe ni kama mama yangu mimi. Ehe, yani wewe ni kama, yani kwanza kwangu sio mama, wewe ni kama bibi yangu. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa naomba kidogo hata kule kameramani umruhusu aendelee kurekodi, maana sifanyi hii kwa nia mbaya, ni kwa nia njema kwa ajili yako. Kwa hiyo ni kama mahojiano, baada ya hapo ndo tumalize jambo letu. Kwa hiyo hapa pia lengo ni kutangaza biashara yako wewe ya uuzaji wa vifaa vya ujenzi. Sijui umenielewa hapo?
Sawa, haina shida.
Sawa, turudie basi yale maongezo yetu ya mwanzo, maana inawezekana hayakusikika. Jina lako kamili?
Naitwa Tusira.
Priscilla.
Priscilla.
Sawa. Umesema kwamba ni mama wa watoto?
Wawili.
Nani na nani?
Michael na Goodluck.
Michael na Goodluck ambao wana umri gani?
Wakubwa tu.
Wakubwa, watu wazima.
Mmoja ndio yuko form 1.
Mmoja yupo form 1. Sawa bwana. Hii biashara ya vifaa vya ujenzi umeanza tangu lini?
Ni kama miaka mitatu minne hivi.
Kwa hiyo ni mzoefu.
Ni mzoefu sana.
Sawa. Na mtu kama anataka sasa kutengeneza apartment au labda nyumba, anashauriwa labda anunue vifaa vya aina gani na vya kiwango gani ili mpaka vitoshe? Kwa mfano labda tuzungumzie ghorofa moja.
Sasa inategemea katika hiyo ghorofa labda unataka vyumba vingapi. Kwa hiyo yani hapo mpaka umpate kwanza engineer akupe ramani yake, alafu sasa yeye ndo anaweza kukuambia kwamba ununue vitu vya kiwango gani yani.
Vya kiwango gani? Sawa mama yangu. Samahani kama nitakuwa nakukosea, lakini ndio kazi yangu mama yangu. Ndio kazi yangu. Hapa panaitwa Maabara ya Mahusiano na mimi nafanyaga vipindi vya mahusiano mtandaoni. Sasa leo ndo nikapata namba yako ya mama yangu hapa, Madam Priscilla. Kuna jambo natakiwa tulizungumza. Sasa sijui upo tayari?
Jambo lipi tena?
Sawa.
Leo sio tena la biashara, kuna jambo lingine tena.
Jambo la biashara tunazungumza, na pia jambo hili pia nilikuwa naomba tuzungumze.
Sawa sawa, nakusikiliza.
Upo tayari? Sawa, kwa sababu unajua kuna maisha nje ya biashara.
Ni kweli.
Sawa. Kuna huyu mama hapa, ni ndugu yako wa karibu anavyodai. Mara niliwasiliana naye na yeye ndo alinipa namba yako, akaniambia fanya naye huyu biashara, ingawa sijawahi onana naye. Anaitwa Mama Epo, sijui unamfahamu?
Mama Epo, namfahamu, umemjuaje?
Mama Epo mimi ni mtu ambaye anajuana na mke wangu. Kwa hiyo yeye ndo alinipatiaga namba yako, akaniambia ukitaka kununua vifaa vya ujenzi mtafute huyu. Akidai wewe ni ndugu yake.
Mbona unanipa walakini?
Walakini kivipi sasa mama?
Kuhusu huyo mama uliomtaja hapo. Huyo mama kwa sasa mimi sina mazoea naye.
Yani
Ni kweli ni ndugu yangu lakini sina mazoea naye kabisa.
labda kuna kitu gani alikufanyia ambacho kilifanya uache mazoea naye?
Yeye hajanifanyia ila mimi ndo nimemfanyia.
Wewe umemfanyia nini sasa?
Nilimchukua mume wake.
Ah, ulimchukua mume wake.
Eh.
Ah, lakini sasa mimi alivyonipa namba yako, unajua amenipa kwa wema, ameniambia haki ya Mungu tena, ameniambia ni mtafute huyo ni mwaminifu sijui ni nini. Sasa hilo la kumchukua mume wake yeye analijua au alijua?
Analijua. Yaani hapo ushaniogopesha.
Nimekuogopesha kwa ajili gani mama?
Kunitajia huyo mtu.
Kwani wewe unamuogopa? Au anakutafuta au nini?
Simuogopi. Ah, waga anatafuta tafuta ananipigia simu, simu zake simpokelei. Sasa hapa ushanistua yani. Yaani hata sielewi nini kinaendelea.
Urafiki wenu ni wa... Ah, hamna kibaya kinachoendelea. Urafiki wenu labda sasa ni wa muda gani?
Wa muda mrefu sana. Yaani tulikuwa kama ndugu.
Sasa kama ulikuwa kama ndugu, kwa nini sasa ulimfanyia kitendo kama hicho?
Ndio hivyo hapa mjini baba.
Mjini?
Eh.
Maanake sasa mjini hata mahusiano ni fursa.
Hamna shamba.
Hamna?
Hamna shamba mjini.
Wewe umenifurahisha hapo. Hamna shamba. Kwa hiyo shamba hakuna.
Tulimelami, hamna shamba, tulimelami.
Hatuwezi kulima lami.
Tunalima kwa wanaume za watu.
Sawa. Sasa maanake ni muda mrefu sasa hamuelewani.
Muda, yani muda tuelewani, hata simu zake sipokei.
Sawa. Mama Epo na mtoto wake Epo, wao kusema kweli wanasema wanakupenda sana wewe. Au wewe ulihisi labda wanakuchukia, wanakutafuta kwa ubaya?
Mimi nilikuwa nahisi hivyo. Kunipenda sidhani.
Sasa mume wake vipi, umemkamata vizuri au ndo unaongea ongea?
Nimemkamata vibaya mno. Yaani vibaya sana, na kashanifungulia miradi.
Basi sasa mama Epo na mwanae Epo wapo hapa. Mama Epo? Wapo hapa. Mama Epo. Ah, sasa usikimbie Mama Epo.
Be?
Njoo, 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 wapo hapa. Ah, usikimbie mama yangu, usikimbie. Usikimbie. Mama, usikimbie, usikimbie, usikimbie. Haina haja ya kukimbia. Haina haja ya kukimbia. Ah, mama usipunguza hasira. Punguza hasira mama yangu. Mama Epo, tafadhali punguza hasira.
Priscilla. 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 Priscilla, nilikufanya ndugu yangu Priscilla.
Ah, usifanye hivyo mama.
Mama usifanye mama,
Mama.
Priscilla.
tuongee naye mama, usilie.
Priscilla, nilikufanya ndugu yangu wa karibu sana.
Mama usilie. Mama
Mama usikimbie mama. Ngojea mama, usikimbie mamangu.
Priscilla.
Ngojea, kaa kwanza hapa mama, kaa hapo.
usilie.
Mama.
Mama subiri, usilie. Mama, mama usimpige.
Usifanye hivyo mama. Mama, usipigane.
Mama usimpige, tutaka kuongea naye mama, usifanye hivyo.
Sikia.
Mama usilie.
Mama, kaa hapa.
Usilie mama, subiri.
Mama kaa hapa.
Usilie mama, usilie. Mama usilie, subiri kwanza, yani nakuomba tushushe hiyo hasira yako, nakuomba usilie. Usilie, ngoja kwanza tuyamalize haya mambo, wala hata usimpige. Amekuja huyu hapa, tutaongea naye, hasira zako zote zitaisha. Nyamaza mama, usilie. Usilie mama, shusha hasira yako. Usilie mama, nyamaza, nyamaza, usilie. Weka hapa tuyamalize. Usimpige wala usifanye chochote, kaa hapo tuyamalizeni haya mambo. Hata mkigombana haitasaidia kitu. Kaa hapo tu mama, tuyamalize.
Sasa mbona unakimbia mama? Usikimbie, usiogope, kaa hapo.
Kaa hapo mama, tuyamalize haya mambo, wala hata usilie.
Nataka nikae hapa.
Unataka ukae wapi?
Hapa.
Sasa naona kama unakuwa utulii mara hapa, wapi unapotaka kukaa ukiwa utakuwa na amani.
Nataka nikae hapa.
Sasa mimi naomba nikae katikati hapa ili amani iwepo, afu wepo kaa hapa. Ehe.
Mama wewe hata usilie, wewe mwache tu tuyamalize.
Sasa hii mic mama, naomba nimpatie binti yako hapa. Mama, mbona una wasiwasi?
Hamna, kawaida.
Kawaida. Una muda gani hujaonana na mama Epo?
Muda kama miaka 2 hivi.
Mama Epo, futa kwanza machozi mama yangu, futa machozi. Bwana mtazamaji, nimefanikiwa kuwakutanisha mama Epo na rafiki yake wa zamani, naweza nikasema Priscilla, huyu hapa. Ehe, kikubwa tu kwamba hapa amani imezingatiwa 100%. Amani ipo. Kikubwa ni kusuluhisha haya mambo na amani irudi kwenye jamii, tusiishi kwa migogoro. Mama yangu, naomba punguze hasira. Ukishapunguza hasira niambie tuendelee.
Mama shusha hasira, shusha hasira ndo tuongee haya mambo.
Tunaweza tukaongea mama? Sawa mama. Priscilla huyo hapa. Una nini cha kumwambia? Umesema ni sijui mwaka mmoja, ni miaka mingapi? Miwili, sijui mmoja, sijui mmoja na nusu, mnakimbiana kimbiana, leo amefika huyo hapo. Una kipi cha kumwambia ambacho ulikuwa unatamani siku zote uonane naye umwambie?
Priscilla. Priscilla. Niangalie. Niangalie kwanza. Niangalie kwanza Priscilla. Mimi na wewe tulipotoka. Usione aibu Priscilla, niangalie. Priscilla. Kipi ulitaka kwangu hujapata? Priscilla. Niangalie. Nataka uniangalie. Ni face, face to face. Ni hodari kuchukua naume za watu. Wewe hodari wa kuchukua naume za watu.
Priscilla, uaminifu wote niliyokupa leo, Priscilla umeamua kunivua nguo ndugu yako. Simu zangu pokei na kubadilishia namba. Priscilla, yani umediriki kumteka mume wangu Priscilla. Amekupa mpaka mali nilizochuma nayo. Priscilla, niachie mume wangu.
Mama. Hebu nani epo jamani, msamaha sasa hapa msifanye hivyo. Hii ni maabara jamani, sasa tusifanye hivyo jamani, tafadhali. Priscilla.
Naye
Huyu mama Epo si ndugu yako?
ndugu yangu kabisa yani.
Sasa mbona umemfanyia hivyo ulivyomfanyia, kumchukua mume wake na kumjibu jeuri, mume wake haelewi afanye nini kwa ajili gani sasa?
Ni ya ulimwengu tu yani. Mumewe alijitahidi sana kunirubuni kwa mali. Ndio maana nikaamua kumsaliti shoga yangu.
Sasa wewe unajisikiaje kwamba mali alizopambana shoga yako na mume wake unakuja kupewa wewe pasipo kuweka mapambano yoyote?
Najisikia vibaya. Mwambie asihuzunike, nitamwachia tu mume wake.
Sasa kama kweli ulikuwa na nia ya kufanya, mbona siku zote unamkimbia kimbia, unamkimbia kimbia?
Ndio hivyo, nilikuwa najua tukikutana anaweza akanizuru, ndio maana nilikuwa namkimbia kimbia.
Kwa nini akuzuru wakati ndugu yake Priscilla?
Ndio hivyo, kwa hicho nilichomfanyia, kwa kweli sijamfanyia kitu kibaya kizuri, nimemfanyia kitu kibaya sana. Naomba anisamehe.
Mama Epo.
Abe. Priscilla, Priscilla, unakumbuka nilikuwa nakupigia simu niachie mume wangu Priscilla, ulikuwa unanitukana, unaniambia eti kuna vitu muhimu amekosa kwangu, ndio maana amekuja kwako. Hebu niambie Priscilla, niliwahi kukwambia nini kuhusu mume wangu? Unajua mimi na mume wangu tulipotoka mpaka hapa tulipofikia. Priscilla, hivi ni wewe kweli au naota? Nahisi naota. Priscilla, sio wewe, ushanifanyia kigumu Priscilla.
Mama.
Siamini macho yangu, siamini.
Mama, usilie hivyo mama.
Ndugu yangu wa damu, nilikupa thamani kubwa, nafasi kubwa katika mji wangu. Umekosa nini kwangu, mdogo wangu? Nilikushauri achana na yule mume wa mtu, mume wa mtu sumu. Priscilla, kumbe nilikwambia umwache yule uje kwangu. Umeniharibia mwelekeo wa maisha yangu. Hebu mwangalie binti yangu. Epo alikuwa anakuheshimu sana kama mama yake. Hivi leo naangaliaje familia yangu? Priscilla, niachie mume wangu.
Mama, ngoja tumsikize na yeye mamangu. Pole sana, pole. Mama yangu Priscilla.
Oh, nakusikia.
Unajisikiaje maneno anaongea shoga yako mama Epo?
Najisikia vibaya, ila na yeye alikuwa anafanya makosa. Alikuwa ananihadisia sana madhaifu yake yeye kwa mume wake. Kwa hiyo yeye mwenyewe alikuwa anahadisia madhaifu yake kwa mume wake, yani kwamba mume wake alikuwa anataka kipi yeye amtimizie.
Alikuwa anafanya?
Kwa hiyo na mimi nikapitia mle mle, lakini naomba nisamehe ndugu yangu, nisamehe.
Priscilla, nilikuwa nakuhadisia kama ndugu yangu. Ulikuwa nakuhadisia kama ndugu yangu. Ulikuwa unataka nikamsimulie nani? Nikapeleke mtaani. Tumekuwa wote Priscilla, kutoka mkoani mpaka hapa leo tuko daa wote pamoja. Nani ndugu yangu wa karibu kama sio wewe? Kwa yale niliyokuwa namnyima mume wangu ukaamua kwenda kumpa, si ndio? Ndio. Hivi ni mtu mwingine labda ungesema kwamba sijui labda ibilisi amekuingia. Leo unaniambia umepitia kwenye madhaifu yangu, umenifundisha Priscilla. Priscilla, umenifundisha.
Kwa sasa eti sasa wewe sasa hivi bado una uhusiano na mume wake
Nilikuwa bado nina uhusiano naye, lakini kuanzia leo basi tena namwachia ndugu yangu mwanamume wake.
na upo tayari sasa kumuomba samahani shoga yako na mrejeshe ndugu wenu wa amani?
Niko tayari, niko tayari, niko tayari kumwomba samahani. Naomba nisamehe dada.
Muombe tu samahani hapo hapo, tumuombe tu, usijali.
Nisamehe tu dada, naomba nisamehe.
Na unamwahidi kwamba hutoendelea kufanya.
Na nakuahidi ikiwezekanika hata sasa hivi nimpigie simu huyo mwanaume nimwambie kwamba simtaki, simtaki, simtaki.
Muongo, muongo, ananidanganya, muongo.
Mama Epo. Yeye amesema kwamba hivi Kwanza anakuomba radhi kwa makosa yote aliyofanya.
Kusikiliza.
Kila mwanadamu anakosea. Kitu cha pili amesema yupo tayari kumpigia simu mume wako amkatae, lakini anaomba amani kati yake yeye na wewe irudi tena. Mama yangu, mwelewe, huyu ni mwanamke mwenzako, msamehe, tuishi kwa amani, tusiishi kwa kutafutana na kuindana. Msamehe mama yangu, nakuomba tafadhali. Kikubwa tumruhusu tu apige simu na amkatae hapa mbele yetu, na wote ikiwezekana tuandikishiane na maandishi ya kuahidi kwamba hatorudia tena kumtafuta wala kumsumbua mume.
Na namba yake naifuta hapa hapa.
Upo tayari kutoka moyoni?
Nipo tayari kutoka moyoni na namba naifuta hapa hapa.
Epo wewe una lipi la kusema katika haya anayoahidi? Mimi naona ni kweli tumsamehe na tumruhusu tena tuanze kurasa mpya. Ampigie simu hapa mzee na amkatae.
Kumkataa sio suluhisho, wala kufuta hiyo namba kwenye simu sio suluhisho. Wewe unajuaje kama kashika namba yake kichwani?
Yani ndio maana nikasema hata kama tutaandikishiana basi tuandikishiane. Kwa sababu ni kweli vishawishi ni vipo vingi hapa duniani. Wanaume sisi tuna vishawishi kwa wanawake. Inawezekana kweli alishawishiwa, na siku zote dhiki ndo sababu ya watu wengi kufanya usaliti. Dhiki ndo sababu ya watu wengi kufanya vitu ambavyo hawakuwahi kuwaza watafanya kwenye maisha yao. Inawezekana alishawishiwa kwenye vitu ambavyo hakuwa na uwezo navyo, vikamfanya akafanya usaliti. Ila tuna nafasi ya kumsamehe tukaanza upya, ili hata akirudia tena tuone basi ilikuwa tabia yake. Mama Epo, na kuomba tumpe second chance. Si ulisema huyu ni ndugu yako kabisa na unampenda kwa dhati?
Nilikuwa nampenda.
Kwa sasa hivi umpendi? Msamehe mama yangu, kurasa mpya tuanze wa maisha, mume nini, vitu vyote vinapita. Mwisho wa siku wote hatutokuwepo tena duniani. Kwa hiyo amani ni kitu cha muhimu zaidi mama yangu. Na kuomba mimi mwanao, haya nihusu sana. Nilitakiwa labda niwe upande wako nimseme huyu, hapana. Ila nakuomba tafadhali msamehe mama yangu hapa Priscilla, lakini ahidi kwamba hatorudia tena. Muombe msamaha basi, labda akusikie.
Nisamehe dada, naomba nisamehe, sitorudia tena.
Tena naomba msamaha kirahisi rahisi hivi.
Nisamehe
Msamaha huwagi kiugumu epo, usichochee watu wakawa na uadui.
yangu, naomba nisamehe. Ni ibilisi, mume wako alijitahidi sana kunishawishi, alijitahidi sana shoga yangu, naomba nisamehe ndugu yangu.
Kikubwa tutafute amani. Msamehe tu mama yangu. Mama Epo.
Nisamehe zote shida nilizokuwa nazo.
Shida umekosa nini kwangu?
Shida shida, nisamehe dada, naomba nisamehe tu, naomba nisamehe, nitakuachia mume wako.
Kipi ulichokuwa unakuja kwangu unaomba mimi unakosa na kunyima?
Nisamehe, kunjua moyo tuishi kama zamani.
Nitaaminije? Nitaaminije?
Si ndo anampigia hapa anamkataa, afu akimkataa na mume wako na wewe unaongea naye, ni ajue kwamba mmekutana, mmeamaliza.
Nisamehe. Mimi nampigia hapa sasa, nampigia hapa sasa hivi, namwambia tena, namkomesha na namba zangu wafute.
Mruhusu mamangu ampigie, aongee naye, amkatae, baadaye na wewe uongee naye muyamalize.
Mama, fanya tu hivyo, fanya hivyo tu tuyamalize haya mambo.
Fanya hivyo upate amani ya moyo. Amani ya moyo ni muhimu.
Epo mwanangu, nachukulia kirahisi, lakini inaniuma sana.
Najua ni ngumu. Najua, najua, najua.
Inaniuma, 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 naumia.
Samehe tu, achilia. Mama, wewe unasali, samehe tu, achilie.
Msamehe mamangu, wewe si unasali, msamehe tu mama, tuanze upya mama.
Wewe unasali, msamehe tu, achilie.
Hata Mungu sisi anatusamehe, tunafanya makosa, tunatubu, anatusamehe. Basi msamehe shoga yako, ila kikubwa ahidi hatorudia tena na akili.
Ili akirudia mara ya pili tutajua kabisa kweli alidhamiria.
Alidhamiria. Umemtafuta kwa muda gani anakukimbia kimbia?
Kwa sasa hivi msamehe.
Leo umepata bahati ya kuonana naye, ni Mungu tu ndo amesaidia uonane naye ili muyamalize. Mungu hajasaidia tuonane naye ili basi uhasama uendelee. Hapana. Msamehe mama yangu, hata wewe unakosea. Au wewe mama yangu hujawahi kukosea katika maisha yako?
Hapana.
Najua inauma, ni mume wako, umehangaika naye, ni mali zenu, ila sasa kuna maisha baada ya mali. Mwisho wa siku vyote tutaviacha. Msamehe tu mama yangu, tuanze upya, akili hatarudia tena, na ikiwezekana mpe mwaliko nyumbani kwako, mbele hata ya mume wako na yeye, tafuta hata na wazee wa familia, muoneshe nyinyi. Au si upo tayari kwa hayo yote mama?
Nipo tayari kwa yote hayo, nipo tayari kwa yote.
Na mimi naomba nimuulize swali moja hapo hapo.
Muulize hilo swali.
Si uko tayari kwa yote?
Ndiyo,
Uko tayari kurudisha kila kitu ambacho umepewa, kumrudishia mama kitu chake?
nitarudisha. Mimi nataka tu udugu wetu urudi, nitarudisha.
Kwa hiyo upo tayari kurudisha kila kitu?
Nipo tayari kurudisha.
Kama yupo tayari hamna shida, na hawa kama ni ndugu wa muda mrefu watasaidiana, watasapotiana. Siwezi kuamini kama huyu ana shida sana kimaisha. Hapana. Kikubwa ni kutafuta amani. Amani ndo kila kitu katika maisha yetu sisi wanadamu. Watu wana mahela, wana mabilioni, wana matilioni benki na hawana amani.
Mwisho wa siku wake wanaacha wanaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo amani ndio kila kitu, kuliko pesa, kuliko nyumba, kuliko maduka. Vitu vyote hivyo mama yangu, na kuomba virudishe.
Tavirudisha
Virudishe kwa wenyewe, uishi maisha yako ya amani.
kabisa.
Mimi nahangaika hapa kukuombea msamaha, sikujui unijui, ila tu nimejaribu kuvaa viatu vyako.
Na nashukuru kaka kwa wema wako. Mungu akubariki sana.
Asante. Mama yapo, una kipi cha kusema?
Naomba nimuulize kitu kwanza.
Muulize.
Priscilla, mara ya mwisho mimi naye kuonana, ni kweli na nilivyo sasa hivi? Unajisikiaje hivi nilivyo sasa hivi? Unavyoniona ni sawa na nilivyokuwa? Kwa hiyo moyo wako na amani kwa hivi nilivyo sasa hivi? Mapenzi yanauma Priscilla, nakula, navaa, kila kitu nakifanya. Kuna kitu kimoja tu, ule moyo ulioungana na mimi tayari umeenda kuungana na mtu mwingine, umeniacha mimi. Hiko tu ndio kinachonikosesha amani, hakuna kitu kingine. Nafikiri unajua maisha yangu, unajua nyumbani kwangu, napata kila kitu, ila nimekosa amani ya moyo. Ule amani, ule moyo uliokuwa unashikamana na moyo wangu haupo tena, umeambatana na mtu mwingine. Priscilla, uko tayari kuuachia moyo wangu urudi tena uambatane na mimi?
Niko tayari ndugu yangu, niko tayari. Mimi mwenyewe nakuonea huruma sana, ndio maana nikakubali tu kurudisha mali zote alizonichumia mume wako. Niko tayari.
Kwani mpaka sasa hivi amekupatia vitu vingapi? Labda unaweza ukaweka wazi.
Na mimi nataka nijue hiko hiko. Amekupa nini na nini? Nataka nijue alivyokupa mume wangu nini na nini.
Amenipa nyumba, amenunulia na gari.
Sasa kama mama amekununulia gari, mbona umekuja hapa umerequest au umeliuza?
Gari nimeliweka bondi, nilikuwa nadaiwa.
Mama.
Amenifungulia na duka la hardware. Sema biashara sasa hivi imekuwa ngumu, ndio maana mpaka nikaamua bora niweke kwanza bondi gari ili niongeze msingi kwenye biashara.
Ndio hilo ambalo la mwe. Kwa hivyo vitu vyote upo tayari kuvirejesha na tuishi maisha ya amani.
Niko tayari, namuonea huruma.
Huyu ndugu yako hawezi akasema urudishe kila kitu, anaweza akakuachia vingine vikuendeleze, lakini ni kikubwa ni kutafuta ile amani, tusikimbiane kimbiane. Umenipata mama?
Ni kweli, lakini mimi nilikuwa naomba nirudishe vyote, lakini aniachie nyumba ili nipate hifadhi.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.